Ni mapema mno kuzungumzia hilo kwa sababu
Ndio.
zipo hisia kwamba kuna wananchi hawaonekani, yani there are missing people ambao kazi yao wanayofanya ni kule migodini, ndio shughuli zao.
Ndio. Ndio.
Sasa hawaonekani. Kwa hiyo watu hao wameripotiwa kituo cha polisi, na kwa kuwa wote kazi zao wanazifanya migodini, kwa hiyo inahisiwa kwamba wanaweza kuwa walishuka kwenye mojawapo ya migodi kwenye kufanya shughuli hizo wakawa wamepotea. Ni wanafanya kazi ni wale wataalamu wa kulipua baruti.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna uhakika kama wamepotelea humo. Kwa hiyo since 4 days ago, nafikiri toka tarehe 11,
Ndio.
no 12,
Mwezi upi?
toka tarehe mwezi na maana ya juzi toka tarehe 12.
Mwezi upi mheshimiwa?
Kwa hiyo wamekuwa wanatafutwa, wametafutwa sana, wameshuka kwenye migodi inayohisiwa kwamba wanaweza kuwa walishuka, hawajapatikana, imejazwa, imeingizwa hewa humo chini kwenye mashimo ambayo, kwa hiyo bado hatujawapata.
Juu.
Kwa kuwa hatujawapata, hatuwezi kutoa kauli kwamba wamepotelea humo kwenye migodi. Kwa hiyo kazi inaendelea, ni mapema mno kulizungumzia hilo.
Lakini umeshajaribu kuonana na hizi familia za hao vijana?
Huwezi kuanza kuonana na familia kwa sababu ni kwamba wao hawajafika, hawajarudi nyumbani, hatuja confirm kwamba wamepotea. Na watu mle huwa unajua migodini kuna staili yake ya maisha. Watu wanaingia, wanaweza wakakaa siku nyingi huko, wanaweza kawa mle ndani siku nyingi. Kwa hiyo tunazo taarifa polisi na wameripoti polisi kwamba mtu wangu hajarudi, mtu wangu hajarudi. Kwa hiyo kwa sababu hajarudi, tulichokifanya sasa ni kwa sababu shughuli zetu wanafanya ndani ya mamlaka ya migodi ya Mererani, ni kuanza kuangalia maeneo ambayo wamekuwa wakitumika kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Labda tusaidie.
Na official hakuna mwajiri yeyote aliyekuwa amewapatia kazi hao wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunachokifanya is just guessing, kwa sababu pia ipo tabia ya wataalamu wa shughuli zile za migodi wakati mwingine kushuka bila taarifa, kwa maana ya nia ovu, kufanya shughuli za kupata chochote.
Ndio.
Ndicho tunachohisi, kwa sababu hakuna mmiliki yoyote wa mgodi ambaye inaonekana aliwa deploy waingie chini kufanya kazi hiyo. Lakini tulichokifanya ni kususpect maeneo ambayo huwa wanafanya kazi kwamba hebu tushuke tutafute kupitia wataalamu wetu.
Ndio.
Shughuli hiyo inafanywa usiku na mchana tangu tarehe 12, 13, 14 sasa. Kwa hiyo hatuwezi kusema chochote kwamba watu hao sijui, hapana, mpaka tuwe tumegundua labda kuna mahali pameporomoka kule chini, bado hatujaona.
Labda mheshimiwa tu tuambie ni migodi ipi ambayo tayari wameshaifanyia ukaguzi mpaka sasa?
Hapana, sio busara mimi kutamka migodi au majina ya migodi ambayo kwa kweli tunaiendea kwa kususpect, itakuwa haipendezi.
Kwa sababu zipo hisia kwamba kuna mgodi
Mimi sihitaji utaje mtu. Ukiongea na mimi sio busara ukataja mtu kwa sasa, kwa sababu wote ambao tumewaendea tume suspect na kwa nia njema wameruhusu tuingie kwenye migodi yao hadi kwenye yale maeneo ambayo walishaacha kufanyia kazi.
sahihi. Ndio. Sahihi.
Tukawaomba wapeleke hewa wa circulate. Maeneo mengine tumekuta kuna maji, tukawaomba kwa mashine zao wavute maji ili wataalamu wetu waingie. Kwa hiyo hiyo heshima ambayo wanatupa inatosha, kwa sababu atakwambia sasa unataka utafute kwangu, nani alikwambia ameingia kwangu? Kwangu hayupo. Lakini sisi tunafahamu wakati mwingine kuna njia hizo ambazo chini kwa chini mtu anaweza akatokelezea akaingia kwenye upande wa maholzi ya mgodi mwingine, na kama hakuna hewa likatokea tatizo. Ndicho tunachokifanya sasa.
Labda mpaka sasa ni watu wangapi mheshimiwa DC ambao wanahisiwa kupotea?
Hapana, hatuwezi kuwa na idadi kwa sababu hapa nitakutajia idadi ya watu walioripoti polisi, alafu kuna idadi inayosemwa.
Sasa sisi tunashughulika zote, kwanza tuone kuna watu huko chini, tutakapoona tutajua idadi, lakini walikuwepo idadi ya watu kadhaa ambao waliripoti polisi.
Wako wangapi mheshimiwa?
Hapana, hiyo siko tayari kudisclose kwa sasa.
Vitu vingi bado viko siri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa DC kwa ushirikiano.
Lakini hayo niliyoyasema nafikiri wala sio ya hatari kujulikana. Kwa hiyo ni mtu akisema kwamba wamekufa mgodini au wamefukiwa, bado anakuwa hayuko sahihi, kwa sababu hatujapata ushahidi. Unaweza ukafikiri ni mgodini, kumbe watu hawako mgodini.
Ila tayari mna malalamiko ya watu wanaowatafuta ndugu zao.
Yes. Sasa tatizo kwenye shughuli za migodi, wakati mwingine watu huwa wanaenda migodini wakakaa muda mrefu kabisa bila communicate au kurudi kwa familia. Ndio shida hiyo. Na hilo hatupaswi kuangalia Mererani peke yake, kwa sababu Simanjiro ina migodi hadi nje ya lile eneo la uhifadhi la Mererani.
Sahihi. Sawa kabisa.
Tuna migodi ile Mishuku, tuna migodi Landanai, tuna migodi kule nyuma unapoelekea nyumba ya Mungu. Tuna migodi maeneo mengi na madini tofauti tofauti. Kwa hiyo ikiwa tutafeli kwenye eneo tunalo suspect, maanake bado tuna haki ya kujaribu kutafuta kwenye maeneo mengine ambayo kuna makambi ya migodi kwamba hawa watu hawapo. Kwa hiyo huwezi kudeclare kwamba those people has dead or what.
Lakini mara ya mwisho familia zao, ndugu zao wanasema walikuwa kwenye migodi ipi?
No, ndio maana wamechelewa hata kuripoti kwamba hawarudi. Sasa si mtu anajua mume wake anafanya shughuli za migodi. Na hakuna mgodi ambao rasmi inaonekana kwamba walikuwa wamewapa kazi, maana wale ni wataalamu wa ulipuaji wa baruti. Ndio maana tunalazimika sisi kuingia kwenye migodi kutafuta hata kwenye yale maeneo ambayo ni dead, kwa maana kwamba hayahudumiwi, hakuna inayoenda, hayafanyi kazi, yalishafanyiwa kazi. Kwamba hebu twende tuone kama kuna watu waliingia huko alafu wakakwama.